Naitwa Christina Magula, ni zone manager kutoka Agricom Africa Limited. Sisi Agricom Africa Limited ni wadau wakubwa sana wa ushirika, na ndio maana tuko hapa, tumekuja kuonyesha zana zetu za kilimo, kuhakikisha kwamba watu wa ushirika pia wanafahamu vizuri zana hizi, japo wengi sana tumeshafanya nao kazi na tumeshakabidhi matrekta. Sisi tunauza zana za kisasa za kilimo kuanzia unapoandaa shamba mpaka unapopeleka mazao yako ghalani. Zana za kuandalia shamba tunazo trekta aina ya Swalaji na Kubota, tunao pawatila, pia kuna hizi implements kutoka Field King ambayo ni majembe, halo. Pia katika zana ya kupandia tuna multi-crop planter kwa ajili ya kupandia kila aina ya zao linalopandwa kwa mfumo wa mbegu. Pia tuna seed drill kwa ajili ya kupandia mpunga. Baada ya hapo tuna mashine kwa ajili ya kunyunyiza dawa. Baada ya hapo pia kwenye kuvunia tuna mashine za kuvunia kama combine harvester ambayo ni Kubota brand. Pia tuna mashine kama multi-crop paddy thresher, yenyewe kazi yake ni kupiga na kupeta mazao mbalimbali. Sisi Agricom Africa kazi yetu ni kuhakikisha kutoa suluhisho kwa wakulima kutoka katika kilimo ambacho walichokizoea cha mazoea na kuwapeleka katika kilimo biashara. Namaanisha kwamba lima kisasa, ongeza tija, kwamba unapotumia hizi mashine basi utatumia nguvu kidogo, utatumia muda kidogo, utatumia gharama kubwa, gharama kidogo, lakini utakachokipata utapata mazao ya kutosha.
Kuvuna mpunga kwa mfano, tuna mashine zinazoitwa combine harvester za kuvunia mpunga. Mashine hizi unapovunia mpunga inafanya kazi ya kukata mpunga, inapiga na kupeta. Sasa kupiga na kupeta huko haipigi kwa njia zile njia zile ambazo tulikuwa tumezoea kupiga, ambazo ilikuwa ni kupiga kwa kupiga na miti, ambapo ukipiga na miti utasababisha ile zao liwe na vumbi, utasababisha kuvunja vunja lile zao. Hiyo ni kuondoa ubora wa zao. Sasa combine hizi harvester zinapiga na kupeta vizuri, kwa unachokuja kufanya ni kukinga tu ule mpunga ambao umeshapigwa vizuri. Hii ndio tunasema kuongeza ubora wa zao. Lakini mbali na hilo tunasema kwamba kupanda kwa kutumia labda tuseme zana za kupandia mbegu, kwa mfano planter, utapanda kwa muda unaotakiwa, kwa maana utaweza kupanda kwa wakati wa mvua, lakini mbegu zile zitaweza kuota kwa wakati kwa sababu zitapata maji ya kutosha, kuliko ile unaanza kulima kuotesha leo mbegu shamba lile lile eka moja unaotesha kwa muda wa wiki moja, mbegu zinaota tofauti tofauti, utafikiri ni shamba lililooteshwa kwa season mbili tofauti. Kwa hiyo hii itaongeza ubora wa zao kuota kwa wakati, lakini vile vile zao litavunwa kwa ubora na kuongeza kiwango cha ubora wa zao katika soko, lakini vile vile katika mbegu zile ambazo zitakuja kuotesha tena kwa baadaye.